Vijana wanaohitimu nchini Tanzania ni takriban 600,000 mpaka 800,000 kwa mwaka, lakini vijana wanaoingia kwenye ajira rasmi na zisizo rasmi ni takriban 10% mpaka 25. Swali langu, nini kauli ya serikali kutokana na masuala mazima ya retrenchment yanayoendelea nchini Tanzania kwa sasa? Mheshimiwa Spika, tunayo taarifa kwamba kampuni ya TTCL ina mpango wa kudownsize wafanyakazi zaidi ya 500, lakini pia ukienda kwa taasisi zisizo za kiserikali mfano TBL, tumeshuhudia kwamba majuzi hapa miezi michache iliyopita wali retrench zaidi ya 80%, lakini wakati huo huo wakihamishia sehemu kubwa ya operations mfano payroll function, lakini pia sio hivyo tu, finance department yote ilipelekwa Mauritius. Swali langu, nini kauli ya serikali hasa ukiangalia hali halisi ya ombwe kubwa la vijana wanaohitimu pasipokuwa na ajira? Swali langu la pili, kumekuwa na utamaduni mbaya sana unaoendelea kwenye taasisi za kifedha ambapo taasisi hizi zinakuwa zinajisajili Tanzania, lakini sehemu kubwa sana ya majukumu ya IT yanakuwa yanafanyika nje ya nchi. Mathalan, benki ya Stanchart, Barclays, lakini Citibank pamoja na Stanbic Bank wamekuwa na utamaduni wa sehemu kubwa ya IT zinakuwa zinafanyika nje ya nchi. Ukiangalia NBC, supply of payment inafanyika South Africa. Ukiangalia Stanchart, account opening, lakini pia transaction processes zote zinafanyika nchini Kenya, lakini ukiangalia Barclays, function management zinafanyika nchini India. Swali langu kwa serikali, nini kauli ya serikali hasa ukiangalia uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali kupitia bodi ya mkopo kwa wanafunzi hawa wanaohitimu shule ya TEHAMA? Naomba kupatiwa majibu stahiki na Mheshimiwa Naibu Waziri, asante.
Asante sana kwa swali zuri lenye mifano halisi. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Anthony Mavunde, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nikianza na swali la kwanza la kuhusiana na retrenchment. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba sisi kama nchi katika sera ya ajira tunaendelea kulinda ajira za vijana katika nchi yetu, kuhakikisha kwamba vijana wengi zaidi wanapata fursa ya kuweza kuajiriwa. Mheshimiwa Spika, alichokisema Mheshimiwa mbunge, kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2004 imeweka vigezo ni katika hatua gani mwajiri anaweza akafanya retrenchment. Na Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ile imetoa pia nafasi kwa vyama vya wafanyakazi kushiriki moja kwa moja katika majadiliano kabla jambo hili halijafanyika. Rai yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba kwa waajiri wote kuendelea kufuata sheria inavyozungumza ya namna kuweza kuondoa wafanyakazi kazini. Na Mheshimiwa Spika, jambo hili lipo kisheria. Kazi yetu kama wizara ni kuhakikisha kwamba taratibu za kisheria zimefuatwa ili Watanzania wengi haki zao za kimsingi zisiondolewe katika utaratibu huu wa uachishaji wa kazi ambao kwa mujibu wa sheria imezungumza vizuri. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la pili la kuhusu kazi nyingi kufanyika nje ya nchi, Mheshimiwa Spika, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, anachokisema Mheshimiwa mbunge na sisi tulikiona, tumefanya ziara ya ukaguzi, tumekwenda makampuni mbalimbali na hivi sasa tumeshatoa maelekezo ya kazi hizi namna gani zifanywe. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto kubwa kwenye eneo la TEHAMA pia ni kwamba ukiruhusu mambo hayo yote yafanyike nje ya nchi ni hatari pia kwa usalama wa nchi. Kama serikali tumechukua hatua na tumetoa maelekezo kuwataka waajiri wote kurekebisha eneo hili, na Mheshimiwa Spika, sasa tunafanya follow up na vile tutafanya kaguzi ili kukagua waajiri wote ambao wamekiuka agizo letu tuweze kuwachukulia hatua.
Hasa maswali ya nyongeza hamujui mwenge. Mheshimiwa Mtolea, swali fupi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa katika majibu ya serikali, serikali inakiri kwamba zoezi la kuukimbiza mwenge nchi nzima lilikuwa na tija tu kati ya mwaka 64 mpaka mwaka 92, na ndio maana hata kwa wananchi mvuto wa kuupokea mwenge umepungua. Sasa hivi mwenge unapokelewa na watumishi wa serikali, wanafunzi na madiwani pekee. Lakini pia katika mikesha ya mwenge watumishi wanalazimishwa kukesha kwenye mwenge, jambo ambalo limekuwa kichocheo kikubwa cha kuharibu ndoa za watu, lakini pia maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi.
Mheshimiwa
Serikali ina mpango gani sasa?
Mtolea, inaelekea huna swali. Tunaendelea na swali linalofuata linakwenda Ofisi ya Rais TAMISEMI, swali la Mheshimiwa Injinia Christopher Kajoro Chiza, mbunge wa Buyungu.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 3 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Christopher Kajoro Chiza, mbunge wa Buyungu lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatua za awali za kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kakonko zimeanza ambapo imetengwa eneo lenye ukubwa wa ekari 32 katika mtaa wa Kanyamfisi karibu na yanapojengwa makao makuu ya wilaya. Serikali inajenga hospitali za wilaya kwa awamu ambapo katika awamu ya kwanza zimetengwa shilingi bilioni 100.5 kuanza ujenzi wa hospitali 67 za wilaya. Halmashauri ya wilaya Kakonko itapewa kipaumbele cha kujenga hospitali wilaya katika awamu inayofuata. Mheshimiwa Spika, serikali imetoa shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vituo 9 vya afya katika mkoa wa Kigoma. Kati ya fedha hizo, halmashauri ya wilaya Kakonko imetengewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Gwanumpu. Maeneo yaliyobaki zikiwemo kata za Kizuguzugu, Kasanda, Lulenge, Gwarama na Nyamtukuza yatapewa kipaumbele kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Injinia Chiza, tafadhali swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru kwa majibu ya serikali, majibu mazuri. Nashukuru pia serikali kwa kututengea shilingi milioni 500 za kujenga kituo cha afya cha Gwanumpu, na nimetoka jimboni, kazi sasa imeanza. Asanteni sana. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, na swali moja tu sasa, pamoja na shukurani hizo, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa na wewe unajua kabisa ubunge wangu bado mbichi, sasa unaniahidi nini kwa awamu hii inayofuata kwamba itaanza lini ili kata za Kiziguzigu, Kasanda, Rugenge, Gwarama na Nyamtukuza nazo zipate fedha za kujenga vituo vya afya?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Christopher Chiza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tumeainisha kwenye ilani yetu ya CCM kwamba kila kata tutajenga kituo cha afya na kila wilaya ambako hakuna hospitali ya wilaya tutaenda kujenga, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, miongoni mwa maeneo ambayo tutahakikisha yanajengwa vituo vya afya ni yale ambayo yana upungufu mkubwa, ikiwa ni pamoja na wilaya yake ya Kakonko. Naomba nimhakikishie hakika pale ambapo bajeti itaweza kupatikana ikaongezeka, hatutawasahau Kakonko, na hasa tukiwa tunajibu fadhila ambazo wananchi wa Kakonko na hasa Buyungu walitoa kwa Chama cha Mapinduzi.
Nimekuona Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza fupi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa tumekuwa tukishuhudia ujenzi wa hospitali za wilaya katika mkoa wangu wa Arusha, wilaya mbalimbali kama Longido, Monduli na nyinginezo, na upanuzi mkubwa wa vituo vya afya ukiendelea. Nilitaka kufahamu serikali imejipangaje kuhakikisha wanaleta wataalamu wa kutosha haswa wa dawa za usingizi ili wananchi wa Arusha wapate huduma haswa ya mama na mtoto.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa sawa, endelea hapo hapo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige kama ifuatavyo. Serikali imewekeza katika uboreshaji wa vituo vya afya takriban zaidi ya 300 nchi nzima, lakini tunatambua kwamba uboreshaji huu unaendana sambamba na kuongeza huduma za upasuaji. Na sisi kama serikali sasa hivi tumeshapeleka watumishi zaidi ya 200 kwenda kusomea masuala ya mausingizi, Na takriban na tunatumaini ndani ya muda mfupi watumishi wale watakuwa wamekamilisha mafunzo hayo na kuwasambaza katika vituo vya kutolea huduma.
Asante sana. Tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Lolesia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Busanda naomba swali namba 4 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lolensia Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Geita ina magari 7 yanayotoa huduma kwa wagonjwa kwa maana ya ambulance. Magari 5 yanatoa huduma katika vituo vya afya vya Katoro, Nzera na Chikobe ambao vimeanza kutoa huduma za upasuaji. Magari 2 yanatoa huduma katika vituo vya afya vinavyobaki kikiwemo Bukoli ambacho kipo katika ukarabati ili kukiwezesha kutoa huduma za upasuaji. Halmashauri inashauriwa kuweka kipaumbele na kutenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa magari ya wagonjwa kulingana na mahitaji.
Mheshimiwa Lolesia, nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ni kwa takwimu zinaonyesha kwamba katika mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Geita kuna changamoto kubwa sana ya vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Spika, wengi inatokana na kwamba wakati wa kujifungua pengine wanaposhindwa kujifungua kuwapeleka hospitali ya rufaa ya mkoa inakuwa ni vigumu kwa sababu hakuna usafiri. Kwa hiyo ni muhimu sana kituo cha afya Bukoli kipatiwe kwa kweli gari la wagonjwa. Je, serikali na mkakati gani sasa wa kuona umuhimu huo wa kupatia gari la wagonjwa katika kituo cha afya cha Bukoli? Lakini vile vile sambamba na gari la wagonjwa, Mheshimiwa Spika, kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi hasa katika vituo hivi vya afya ikiwemo cha Bukoli pamoja na kituo cha Katoro, Chikobe, vyote hivyo. Je, serikali na mkakati gani sasa wa kuhakikisha kwamba inapunguza tatizo hili?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote naomba nimshukuru sana naibu waziri kwa majibu mazuri yale ya awali, lakini pia nafahamu changamoto kubwa inayokabili jimbo la Busanda, lakini hali kadhalika mkoa mzima wa Geita. Na Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ombi lake tunalichukua pale inapopatikana fursa, tunaangalia nini cha kufanya kwa ajili ya kuweza kulishughulikia eneo hilo. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya kupunguza hili tatizo la vifo za kina mama na watoto, na hasa tuna kesi kubwa sasa hivi ya kina mama wengi wanapata fistula kwa sababu ya kuwapeleka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha referral system inapatikana mbali. Na ndio maana tumejielekeza katika kuhakikisha tunaimarisha vituo hivi vya afya. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali yetu imejipanga na mpango mkakati hivi sasa tunatarajia tukamilishe vituo vya afya 350 kwa lengo kubwa kupunguza tatizo hili. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na waheshimiwa wabunge wote kwamba serikali itafanya kila liwezekanalo, hata kule sehemu ya Songa Mbele, Mheshimiwa Spika, na sehemu ya Mkoka, jambo hili liko katika kipaumbele chetu kuhakikisha wananchi wanapata huduma vizuri.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Afya anataka kuongezea, labda ataeleza na ule ugomvi wenu na upande wa Geita vijijini wa hospitali ya wilaya inajengwa wapi. Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Spika, ni mshukuru sana Mheshimiwa Jafo, lakini nimesimama kwa sababu ya hoja ya Mheshimiwa Lolensia Bukwimba kwamba Geita ni moja ya mikoa yenye idadi kubwa ya vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo nakubaliana, nataka tu kuongeza majibu ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI sambamba na ujenzi au ukarabati wa vituo vya afya, tunajikita pia katika kuboresha huduma ambazo kina mama wajawazito wanapatiwa. Kwa mfano, tathmini tumeifanya, wanawake ambao wanaenda katika vituo vya kutoa huduma za afya hawapimi, hawafanyiwi vipimo muhimu, kwa mfano wingi wa damu, labda mkojo na shinikizo la damu. Na hivi leo Mheshimiwa Makamu wa Rais anazindua kampeni ya kitaifa ya kuhimiza uwajibikaji katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Na kipaumbele tumeweka Geita, Kigoma, Kagera na mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, suala la kupunguza vifo halitamalizika kwa kujenga majengo tu, lakini tunataka kusimamia ubora wa huduma anazopewa mama mjamzito pamoja na vitoto vichanga. Tunasema jiongeze, tuwavushe salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana kwa majibu mazuri Mheshimiwa Waziri. Ila kwa kweli huko Geita Busanda huko kunahitaji jicho la kipekee yake. Maana shule ya msingi Katoro kwa mwaka huu ina wanafunzi 7,000. Naambiwa Januari mwakani wanapoingia darasa la kwanza itakuwa na wanafunzi 10,000. Kwa hiyo inakupa picha kituo cha afya kilivyo busy yani.